Karibu tena mfuatiliaji wa Bantu Adventures TV. Leo ni siku nyingine nzuri sana. Nimeanza na kionjo cha nyimbo ya Kimasai. Hakika utakuwa umefurahi. Leo tupo huko kwa Wamasai wanaoishi kule Ruaha katika mkoa wa Iringa, ambapo hapa leo mengi tutayafahamu kutoka kwao, namna ambavyo wanavyofanya shughuli zao za kiutalii kule Ruaha. Hapa jambo la kwanza kabisa, mfuatiliaji wa Bantu Adventures TV, wanatueleza namna ambavyo wanawapokea watalii, namna ambavyo wanavyowatengenezea mazingira mazuri ya watalii, sehemu zao za kulala na shughuli ambazo wanazifanya watalii wanapofika. Lakini wanalala wapi? Hilo ndo swali pia la kujiuliza. Watatuonesha pia ambapo wanalala. Karibu tuambatane pamoja, na hii ni Bantu Adventures TV.
Wakifika tunawapokea vizuri, tunaimba, wakati tunalisha, wanakula, wanaingia kwenye manyumba wanalala.
Chunga ng'ombe. Wanachunga.
Wanachunga.
Ah.
Eh, wanaenda kuchunga, wanarudi.
Ah, sasa
Wakirudi wanakuja, tunacheza kabisa.
Eh.
Hata usiku tunacheza mpaka na wenyewe wanafurahi.
Tunawapokea wageni, tunawalaza huku ndani. Kwa hiyo ndio kuna malazi huku ndani
Sawa.
kwa ajili ya wageni.
Hapa ndio nyumba, hii ndio sebule sasa. Wageni wanapoingia hapa ndio sasa tunapokea mizigo yao na wanaingia sasa kwa hapa ndani kwa kulala.
Lakini ile ni laini sana.
Laini. Ngozi yenyewe.
Kwa hiyo sasa hapa sasa ndio chumba cha kulala wageni.
Ni laini sana.
Kwa hiyo ndio maeneo ya kulala. Kama familia wanaweza wakalala wanne. Kama wanakuja tunaendelea kupokea kama taratibu, kama ni single au mtu mmoja. Kwa hiyo tunalaza kama familia, tutaangalia. Kwa hiyo hatuwezi kulaza 20, watalala kama familia.
Ashenali.
Anaangalia mkanda wangu eh. Anakusikia wanasema mimi mwenyewe mtamaduni, sio mkanda wangu.
Kweli.
Eh.
Na tunatoka kwa stari hivi, na hii ni eneo la boma. Kwa hiyo mgeni anaweza akafika hapa, anaposimama ataangalia mifugo yetu iko jirani kwa hapa, na ataangalia kuna lango la kuingilia na lango la kutokea. Kwa hiyo hilo ndio tunapoishi na mifugo yetu kwa namna ambavyo tunakaa nazo huko porini.